Gentlemen, hit them up with this one.
Kama wewe ni mfuatiliaji mkubwa wa mastaa mbalimbali wa muziki, waigizaji na kadhalika kutokea State, nadhani utakuwa umekutana na hii single rapper Kanye West iliyotoka mwaka 2010 inaitwa All the Lights, ambayo alimshirikisha Rihanna kwenye chorus. Kazi hii imerudi tena mjini na hii ni kwa sababu moja tu ya kile ambacho kimeanza kuchukua nafasi sana kuanzia wiki iliyopita kimhusu Kanye West kurusha jabs kwa aliyekuwa mkeo waliodumu kwenye ndoa kwa miaka 7 Kim Kardashian, na hiyo tu ilitokana na Kim Kardashian kumrekodi mtoto wa kwanza wa kike aitwaye North West na kisha kukishare kipande hicho cha video kupitia TikTok. Kanye West hakufurahishwa na hili na ndio maana akaamua kushare kipande cha screenshot kutokea kwenye TikTok ya video ambayo mtoto wake huyo aliwekwa na kisha kuonesha kabisa kutokufurahishwa na hilo na pia kuomba ushauri watu ni maamuzi gani ambayo anatakiwa kuyafanya kwa mtoto wake kuwekwa TikTok pasipo yeye kushirikishwa, na huku akidai kwamba sio sahihi kwa mtoto mwenye umri mdogo kama mtoto wake huyo wa kwanza kuhusishwa na masuala ya mitandao ya kijamii hasa upande wa TikTok. Tuliona mengi ambayo yaliendelea kati yake na Kim. Kim alikuja kumjibu na haikuishia hapo. Kupitia kwenye ukurasa huo wa Instagram tuliona pia Kanye West kwa Mind TMZ kuonesha kwamba kitu ambacho yeye anakizungumzia TMZ kama amekichukulia poa, na haikuishia hapo, akaja pia kusema ya kwamba Kim Kardashian ni mtu ambaye kwa hivi karibuni ameonyesha kabisa kutaka kumweka pembeni Kanye West pamoja na watoto wake wanne. Akalizungumzia mpaka swala la kwamba alinyimwa address ya moja mtoto wake ambaye alikuwa na birthday celebration, yani ili yeye asiweze kufika, na anasema kwamba Kim akaanza kumhusisha Kanye West ya kwamba anatumia madawa ya kulevya, mara sijui ni mwizi. Haikuishia hapo, akasema kwamba kuna njama ambazo Kanye alizifanya ili Kim Kardashian aweze kuuawa. So haya ni mambo mengi tu ambayo Kanye West alikuwa akifunguka kwenye ukurasa wake wa Instagram, na licha ya kuweka posti hizo na kuzifuta baada ya muda. Sasa wimbo huu wa All the Lights, kama ambavyo nimekuambia, hii ni single ambayo rapper Kanye West aliachia mwaka 2010 akiwa amemshirikisha Rihanna, umerudi, na hii ni kutokana na kuchukua nafasi kubwa sana upande wa Twitter na Instagram, na kikubwa zaidi ni moja kipande cha verse ambacho kinapatikana kwenye hiyo kazi ya kwamba Kanye West ni kama alijitabiria hiki ambacho kwa sasa kinatokea, kwani kwenye moja ya posti aliyoweka kwenye ukurasa wake wa Instagram usiku wa kuamkia Jumapili alikuwa akimlalamikia Kim Kardashian kwamba amekataa Kanye West kukutana na watoto wake wote wanne kuwapeleka kwenye moja ya game kwenye NBA game huko Chicago, yani yeye kula happy na watoto wake. Sasa kwenye hii kazi verse ambayo imechukua nafasi na watu wakisema kwamba Kanye West alijitabiria hiki ambacho kinaendelea kati yake na Kim Kardashian juu ya malezi pamoja na mahusiano yao, ni lines ambazo zinasema hivi: restraining order, can't see my daughter, her mother, brother, grandmother hate me in that order. Public visitation, we met at borders. Told her she take me back, I'll be more supportive. I made mistakes, I bumped my head, cold sucked me dry. I spent that bread. She need her daddy, baby please. Can't let her grow up in that ghetto university. Sasa hizi ni lines ambazo Kanye West kwanza hapa alielezea ya kwamba amekatazwa kuonana na mtoto wake, lakini pia kuna sheria inaitwa restraining order ambayo inawapa zaidi kipaumbele wa mama kutokana na baadhi ya mambo ambayo yanakuwa hayapo sawa kwenye mahusiano maybe, ama mtu yoyote anakuwa amepewa hiyo restraining order kumlinda asiweze kudhurika na mtu mwingine. So Kanye aliweza kuspit bars kwenye hii single ya All the Light, lakini sio hivyo tu, his verse humo ndani kazungumzia kwamba familia ya upande wa pili kumchukia ni kama hapo kusema mama, sijui kaka, mpaka grandmother, na sehemu nyingine ya kuzungumzia kwamba told her she take me back, I'll be more supportive, akisema akimaanisha licha kuwa kuna barrier ambayo inawekwa kati yake pamoja na familia ambayo ye mwenyewe ameweza kuhusika moja kwa moja, lakini bado amekuwa akijitahidi sana kuhakikisha anatoa ushirikiano, na ndo kama ambavyo tumekuwa tukiona akishow love kwa watoto wake licha kwamba yeye na Kim Kardashian hawapo pamoja tena, lakini love kwa watoto wake imekuwa ni kubwa, na ndio maana kupitia Sunday service ambayo imefanyika over the weekend siku ya Jumapili, watoto wake watatu walikuwa pamoja naye kama sehemu tu ya kuungana na baba yao. Anasema, I made mistakes, I bowed my head, cause suck me dry, I spent the bread. Hii ni line ambayo amezungumzia pia masuala ya mahakamani. Kama utakumbuka, Kim Kardashian mara baada ya kudaiwa kwamba amedai talaka, kuna baadhi ya mambo ambayo walikubaliana mahakamani kama kugawana mali. Hii huwa inafahamika siku zote kwa wanandoa. So Kanye kwenye hii line alisema ni kama, so Kanye kwenye hii line kama alionyesha mahakama kuwa kwenye upande fulani.
She need her daddy, baby please, can't let her grow up in that ghetto university. Kwenye hii line pia Kanye West alikuwa akionyesha kwamba ni kama mtoto ama watoto wake wanakuwa wanajaribu sana kuwa karibu na baba yao, naye pia kuwapambania, yani kuonesha kwamba hawezi kukulia katika malezi ya mzazi mmoja, yani upande wa mama. And that's why hapo amesema can't let her grow up in that ghetto university. So hizi ni lines ambazo zimekuwa reflected juu ya hiki ambacho kwa sasa Kanye West kinamkuta kati yake na Kim Kardashian, na hii tu ni kutokana na malalamishi ambayo yeye mwenyewe amekuwa akiweka wazi kwenye ukurasa wake wa Instagram, licha kwamba posti hizo amekuwa akizifuta. So natamani ningekusikilizisha hiki kipande cha hii single ya All the Lights ya Kanye West pamoja na Rihanna, na pia uweze kupata uelewa zaidi ya hiki ambacho ameweza kuspit humo ndani. Lakini pia ukumbuke wimbo huu ulikuwa ukipatikana kwenye albamu yake ya tano inaitwa My Beautiful Dark Twisted Fantasy ya mwaka 2010, na pia ilitoka kama lead single track ya 4 kwenye albamu hiyo, na kitu ambacho watu wengi wafahamu licha kwamba Rihanna alipatikana kwenye chorus, ni single ambayo pia walishirikishwa wasanii kama 14 kwenye upande wa back vocal, akiwepo Drake, John Legend, The Dream, Alicia Keys, Fergie, Kid Cudi, Elton John, Ryan Russell, Charlie Wilson, Tom Williams pamoja na Roy Rocks. Na sio hao tu, kulikuwa kuna Ken Rose, kuna Alvin Fields. So hao pia ni wasanii 14 ambao waliweza kujumuisha kwenye hiyo kazi ambayo kwa sasa kipande cha verse ambacho kinadaiwa kwamba kuna mengi ambayo yanamkuta kwenye mahusiano yake pamoja na familia yake na aliyekuwa mke wake Kim Kardashian na watoto wake kimeweza kuhusu hapo. Wimbo huu pia ulikuwa na mafanikio makubwa sana. Upande wa chart ya Billboard Hot 100 ilishika nafasi ya 18, na sio hivyo tu, ikaongoza kwenye chati mbalimbali za mataifa kadhaa, lakini pia upande wa Hot R&B and Hip Hop Songs ikashika nafasi ya 59 kwa nchini Marekani, lakini pia ikashika nafasi ya 12 kama Most Popular Songs kwa mwaka 2011, na kwenye tuzo za Grammy za 54 ikashinda kwenye vipengele viwili vikubwa. Kipengele cha kwanza ilikuwa ni kupitia Best Rap Song na kipengele kingine ilikuwa ni Best Rap and Song Collaboration. Kitu kingine ambacho ni alama kwenye muziki wa rapper Kanye West kupitia All the Lights ambayo yupo na Rihanna ilikuwa certified platinums mara 5 na RIAA, Recording Industry Association of America. Kitu cha mwisho tu, Kanye West alihusika moja kwa moja upande wa production na alikiri pia kwa mwaka jana mwaka 2021 kwamba kipindi ambacho alikuwa akifanya production ku produce wimbo wa Lil Nas pamoja na Jack Harlow Industry Baby, alikuwa na feel kama akiutayarisha wimbo wa All the Lights, and that's why alisema kwamba kuna baadhi ya touches ambazo alizichukua kupitia kwenye hiyo single na kuzijumuisha kwenye Industry Baby single ambayo ilikuwa ni anthem kwa mwaka 2021 kutokea kwenye library ya kimuziki ya Lil Nas X pamoja na Jack Harlow. Unaweza kuisaka All the Lights single ya Kanye West featuring Rihanna na kuweza kusikiza kile ambacho huyu jamaa alifanya tabiri ya hiki ambacho kimemkuta kwa sasa. Hapa ni SNS Mini Man.